Wananchi, kutokana na hali ambavyo hivyo, mnatambua kwamba shule zetu zimefungwa kwa kipindi hiki ambacho tunakabiliana na janga hili la ugonjwa wa corona. Sasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa vipindi mbalimbali vya masomo ya television, lakini vile vile na kupitia redio zetu, na vipindi hivi vya masomo vimeandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Vipindi hivi ni vya masomo mbalimbali kwa ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, elimu ya sekondari pamoja na elimu ya sekondari, maana kidato cha kwanza mpaka cha sita. Na vipindi hivi vitasambazwa katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini ili viweze kurushwa na kuwafikia wanafunzi wetu nchi nzima. Lengo kubwa la kutoa vipindi hivi ni kuwawezesha wanafunzi kuendelea kujifunza wakati huu wapo nyumbani katika kipindi hiki ambacho shule zao zimefungwa. Hata hivyo, urushwaji wa vipindi hivi hauna maana ya kuwa mbadala wa masomo ya darasani mara baada ya shule hizi kufunguliwa baada ya janga hili kuwa limekwisha. Kwa hiyo tunawasihi walimu wataendelea na mitaala yao na mitasari kama ambavyo inaelekezwa kulingana na taratibu zetu za kila siku. Sio kwamba wataruka mambo ambayo yatakuwa yamerushwa katika vipindi hivi. Vipindi hivi lengo lake ni kuwafanya wanafunzi walioko nyumbani waendelee kurudia na kupata masomo mapya kadri ambavyo itakuwa inalingana na shule zao, kwa sababu sio shule zote zitakuwa zimekava hizi mada, nyingine zitakuwa zimekava, zitakuwa wamefundisha wanafunzi. Kwa hiyo watakuwa wengine itakuwa ni marudio, lakini wengine itakuwa ni vipindi vya mara ya kwanza. Maandalizi ya vipindi hivi yamezingatia lugha za kufundishia ambazo ni Kiswahili na Kiingereza kwa ngazi ya elimu ya msingi, kwa sababu tuna shule ambazo zina shule za serikali ziko za Kiswahili na kuna shule chache ambazo zinafundisha kwa Kiingereza pamoja na zile shule ambazo ni za binafsi. Lakini kwa upande wa sekondari ni kama kawaida ni lugha ya Kiingereza. Sasa kwa upande wa madarasa ya mitihani, Baraza la Mitihani Tanzania kwa kuanzia limeandaa vipindi kwa ajili ya maandalizi ya watahiniwa wa mtihani wa kidato cha sita, nayo pia yatarushwa katika vyombo hivi. Vipindi hivi vitawawezesha watahiniwa hawa kufanya marudio kwa maana ya revision ya mada mbalimbali ambazo wataalamu wa Baraza la Mitihani wameona kwamba ni vizuri zikafanyiwa marejeo. Nadhani walikuwa wanaangalia zile mada ambazo zinakuwa na maswali magumu wakati wa kufanya mitihani, ambao ni utaratibu wa kila siku, wanaangalia zile mada ambazo wanafunzi wanapata shida sana kujibu maswali. Lakini hatua itakayofuatia itakuwa ni maandalizi ya vipindi vya kuandaa watahiniwa wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, vile vile darasa la 4, kidato cha pili na kidato cha 4. Kama tunavyojua, darasa la 4 na kidato cha pili huwa wanafanya upimaji wa kuona wanafunzi wanaendeleaje na utekelezaji wa mitaala katika ngazi hizo mbili. Sasa nafurahi kuufahamisha umma kuwa siku ya leo tarehe 20 ya Aprili mwaka 2020 tunazindua rasmi urushaji wa vipindi hivi kupitia vituo vya televisheni vya Azam pamoja na Channel 10. Lakini pamoja na hayo kuna vipindi vya redio ambavyo jumla ya redio 34 za kijamii zilizo katika maeneo mbalimbali ya nchini yameridhia, yamekubaliana nasi kwamba watarusha vipindi vya redio. Sasa taratibu za urushaji wa vipindi kupitia televisheni ya Azam, vipindi vitarushwa kwa siku 7 za wiki kupitia chaneli namba 100 ya Azam Extra. Na televisheni hii itarusha vipindi vya masomo ya ngazi zote kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari kidato cha sita. Lakini vile vile kama nilivyosema, tutakuwa na televisheni ya Channel 10. Hawa watarusha vipindi mahsusi kwa ajili ya kidato cha 4, kidato cha 5 na kidato cha 6, na vitarushwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa ratiba za urushaji wa vipindi hivi zitatolewa na televisheni hizi mbili kwa namna ambavyo watakuwa wamejipanga. Lakini kupitia redio za kijamii vipindi vitarushwa kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi kidato cha sita, na ratiba za urushwaji zitatolewa na redio husika, kwa sababu kama tulivyosema redio hizi zimetapakaa nchi nzima. Tuna jumla ya vituo vya redio 34 ambavyo vitarusha matangazo haya. Nachukua nafasi hii kusisitiza umuhimu wa wazazi na walezi kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha watoto wao wanaendelea kuwa katika mazingira salama Na vile vile yanayowawezesha kufuatilia ujifunzaji huu endelevu kupitia vipindi hivi vya televisheni na redio. Nichukue pia nafasi hii kuwashukuru wadau wote ambao wanaunga mkono juhudi hizi za kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu wanaendelea kujisomea wakiwa majumbani. Natoa shukrani za dhati kwa vyombo vyote vya habari vitakavyotumika pamoja na benki ya NBC ambayo ndio waliodhamini urushwaji wa vipindi hivi. Nasema asante sana kwa wote na tushirikiane ili tuhakikishe kwamba wanafunzi wetu pamoja na kwamba wako nyumbani lakini waendelee kujifunza kwa njia hii. Kwa kumalizia, napenda kuwakumbusha wazazi na walezi kuendelea kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi ya virusi hivi vya korona.